Hii ni K-News habari.
Kwa jina naitwa John James Mzunguko, nakaa mtaa Ilolo, kata ya Rwanda. Matatizo yaliyotokea hapa nyumbani ni kipindupindu.
Nini?
Kipindupindu, ila hatukujua kimetoka wapi. Hadi mara ya mwisho mimi nampeleka Glenda anifia, sielewi ugonjwa ulikuwa ni nini, sijui. Mimi kama kijana nilipojitolea Glenda yangu apone, ndo nikaenda naye hospitali. Nimeenda hospitali mimi Glenda amefia mkononi. Ndo mimi kunipima kulazwa. Nilipolazwa ndo nimekaa kule kama siku tatu, ila sijajua, ila ni pigo. Haiwezekani kwa siku wanakufa watu wawili. Siku moja wanakufa watu wawili. Ila aliyotangulia kufa wa kwanza ni mjomba.
Na mlipokuwa hospitali walisemaje?
Hospitali mimi walivyonipima, walinipima hospitali wakasema mimi ndo kinaanza. Ndio maana nikachukuliwa nikapelekwa Igawilo hospitali.
Nini vinaanza walisema?
Ina maana ni kitu, yaani mimi nilikuwa naharisha muda huo huo ndio nilipobeba. Na maana ni maambukizi. Ila mimi nilikuwa safi. Yaani ndio hivyo, yani kama kuambukiza kwa kitu ndio huo ugonjwa ndio nikalaza Igawilo.
Na bibi ilikuwaje kuwaje mpaka akaanza kuwa na hiyo hali?
Kwa Glenn nilivyokuja mchana alikuwa vizuri na jioni alikuwa vizuri tu. Mara ya mwisho hadi mdogo wangu anaenda kununua dawa, Daudi ananunua dawa, bibi yuko vizuri. Kusema ni matapishi ni uongo, kwa sababu matapishi alianza mjomba, alikuwa amelala hapo sebuleni, alipotapika ni sasa bibi ndo alikuja kuyadeki, aliadeki. Ina maana sijui labda ndo kama ndo kwenye kuambukiza hapo ndo sijaelewa. Saa 12, saa 11 tunagongana milango, mzee ndo alikuwa amelala humo, ashakata. Blendi ndo ibidi tukaanza kumtafuta. Sasa kujitafuta sisi. Peleka mkoani ndo akanifia mimi mzee. Ndo bibi alinifia hapa hapo, mimi mwenyewe nikaenda karantini huko Igawilo nikatulia.
Okay. Igawilo mlikuwa wangapi huko?
Wagonjwa ni wengi. Hawana idadi, ni wengi sana. Sio mmoja. Ni wengi.
Hali ya matibabu ikoje huko Igawilo?
Mimi niko fresh. Nimepona, niko bie. Ni kikubwa tu zaidi kujitafuta, sisi tunaangalia tunaishi sisi tena mzee. Sasa kwa nini ni Glendi? Sisi inabidi zaidi tujitafute. Sisi tunatafute kazi zaidi tuangalie mambo yetu. Sababu wote wameshafariki, sio wana wategemea huko. Hii nyumba wao ni baki ndio wawili. Kila mtu anakaa huko mbali mbali mbali. Ndio ipo mimi hata bibi yangu sikushughulika hata kumzika kwa sababu nilikuwa naumwa, nilikuwa karantini. Kwa hiyo sasa hivi ndo tunahangaikia kazi, tutafute hela tuwe na kula au hivyo tu. Ina maana haya mazingira yametokea hivi, by the way huwezi jua baada ya kuna mwingine tutamkuta jambo. Anaweza akachukulia tu poa. Ila kwenye maisha tuelimishane sisi kama sisi wanajamii. Kwa sababu hili ni pigo. Hatujui umetoka wapi. Au tujui kama sijui, hatujui labda mtu ameutuma, hatuelewi. Kwa sababu ni mara ya kwanza ndio nashangaa mimi ilipigwa ya kwanza.
Ulikuwa unamtegemea bibi? Kwa maana ya kuishi naye hapa.
Ndio Glendi. Niko zangu huko juu. Nikija Glendi mimi najua msosi na ukuta na kula. Anikia gari hapo. Anajua tu kijana wangu leo ajala. Lazima ni bibi, bibi kama bibi ndio hivyo.
Sasa bibi ugonjwa wa kipindupindu umemwondoa katika dunia hii. Na wewe bado hupo.
Nipo.
Na bado unajitafuta.
Ndio.
Ipi kauli yako kwa serikali sasa?
Kwa serikali yangu mimi inabidi nisaidie tu, nipe hata msaada, hata mtaji. Kwa sababu ni kazi, vijana wote hatuna kazi. Sijiongelei mimi, hata mdogo wangu hana kazi. Kama inawezekana, saidie tu tupate kazi, tuendelee na mambo yetu. Maisha yaendelee kuendelea. Kwa sababu pigo lishapita.
Kwa bibi na mjomba wote walizikwa siku moja baada ya kusimuliwa?
Hapana, mjomba alizikwa Isese, bibi alizikwa kijijini. Ina maana alitangulia kuzikwa mjomba.
Lakini wote walikufa siku moja.
Siku moja.
Pole sana.
Asante mzee.
Uliposikia taarifa hizi hali ilikuwaje?
Hali kwa kweli ilikuwa sio nzuri, tulipata wasiwasi mkubwa. Yaani tulipigwa na butwaa, kwa hiyo yani tulikuwa mimi na mwenyekiti wangu yani tulishindwa tufanyeje. Kwa hiyo tunasikitika sana mpaka saa hizi hatuna raha tuseme kwa kweli.
Ni hatua gani ambazo mlizichukua sasa baada ya kupata hizi taarifa za vifo vya watu wawili hao?
Hatua tuliochukua, tuliwasiliana na mwenyekiti kuwapigia watu wa afya, walifika mahali hapa wakatusaidia kwa ajili ya nani ya kupulizia pulizia dawa ili watu wengine, majirani wengine wasiathirike, na afya walijitahidi kwa kweli, tunawashukuru sana.
Mlipuko upo, lakini magonjwa yanaweza kujitokeza mengine na anaweza sio kipindupindu. Lakini kwa bahati nzuri hata walipokuja wao na wao hawakuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba ni kipindupindu wala au nini, isipokuwa kwa sababu walikuwa katika mazingira ya kujiandaa, walikuja na baadhi ya madawa na nini. Tukapita pita kwenye majumba ambayo yalikuwa tayari yana shida hizo, walijaribu kuspray. Baada ya hilo ilionekana kwamba yule marehemu ambaye alifia nyumbani Ambakisye Lengasiku Mwashohoro, ikabidi siku hiyo hiyo tuchukue hatua ya kufanya maziko baada ya mabwana afya kuja kumwangalia na kuonekana kwamba sasa hakuna njia nyingine zaidi ya kumzika.
Hii ni K-News habari.